Hello, leo karibu tena kwenye chaneli yetu ya Usiteseke Tena. Leo tujifunze kuhusu kitu kinaitwa majuto. Majuto ni hisia za huzuni na masikitiko zinazotokana na maamuzi yasiyo sahihi, kufanya makosa au kupoteza fursa ya thamani. Majuto limekuwa gereza la watu wengi na wameshindwa kujitoa hapo, wamebaki kuteseka humo kila siku. Wanatabasamu ila mioyo imejaa maumivu. Majuto huumiza moyo sana. Mara nyingi majuto hutokea baada ya mtu kutambua kuwa angeweza kufanya jambo tofauti na alilofanya ili kuepuka matokeo mabaya yaliyompata. Hicho kitu ndicho huzalisha uchungu wa kujuta, ile kuona kwamba ulikuwa na fursa ya kufanya kitu fulani unachodhani ni sahihi na kufanya hivyo. Sasa unawezaje kuyakabili majuto yasikutese tena? Ni kweli unaweza kutoteseka tena na majuto, ila endapo utayafanya yafuatayo kwa nidhamu. Kwanza, kubali kilichotokea. Tambua kuwa wewe ni binadamu na makosa ni sehemu ya maisha. Usijilaumu kwamba umekoseaje koseaje. Wanadamu wote tuna mapungufu. Aliye mkamilifu ni Mungu pekee. Kujikwaa kwako ni kawaida na jifunze kujiambia ukweli kwamba umekosea na unapaswa ufanye kitu kwa ajili ya kuondoa hisia mbaya zinazoletwa na kufanya makosa. Mbili, tafakari na jifunze. Tafuta sababu ya kosa au fursa iliyopotea na ujifunze mbinu za kuepuka hali kama hiyo siku zijazo. Kufanya kosa si kosa, isipokuwa kurudia kosa ndiyo kosa lenyewe. Sasa usijali tena juu ya yaliyopita, ila kuwa makini na yaliyopo na unayokabiliana nayo sasa. Tatu, jisamee mwenyewe. Wewe sio mhalifu kuliko watu wote duniani. Hakuna ambaye hajawahi kukosea. Jisamee na jifurahie. Huzuni haijawahi kumpa mtu raha. Ikimbie kwa nguvu zako zote. Usijihesabie hatia tena. Jione mtu huru na uishi uhuru huo. Nne, jikite kuitengeneza leo bora na wachana na yaliyopita. Hata kama umepoteza fursa adhimu na ulioipenda mno, basi yaone yaliyopita kama chakula kizuri na kilichokuwa kitamu, lakini bahati mbaya kimekwisha kuchacha. Hivyo hakikufai kwa afya yako tena. Huna budi kukimwaga. Tano, jikumbushie mazuri uliyowahi kuyafanya. Yes. Mazuri huleta hisia nzuri na hukuletea kujipenda na kujithamini zaidi. Utaona uthamani na umaana wako na utaishi maisha mbali na majuto. Fanya hayo machache, utaona matokeo chanya kwenye maisha yako. Naitwa Angela Kanine. Unaweza kujiongeza maarifa zaidi kwa kitabu chetu kinachoitwa Usiteseke Tena. Ni soft copy tunakutumia kwa WhatsApp. Tucheki WhatsApp kwa 0755302668. Usisahau kusubscribe, like, share na comment ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozitoa. Karibu sana na asante.